Good kabisa eh? Anaitwa Kimani wa Ichung'wah. Makofi kwake.
Weko, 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 weko.
Aya. Hey, Mount Elgon. Chamgei. Chamgei tugul. Ehe, omi komi. Eh, niko kwa network kidogo. Mulembe. Mulembe bosi. Eh, Muriega. Kabisa. Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Kapondi na wenzangu wote ambao tumeandamana na spika wetu na watu wa Mount Elgon, hamjambo? Yaani asubuhi mapema hivi mmetokea namna hii? Mkiwa wengi hivi? Na hapo 2027 mtatokea mapema namna hii? Mtatokea mkisema aje? Ati Ruto. Ruto mkisema ati Ruto two term. Hivyo ndivyo Bungoma mnasema na Mount Elgon ni Ruto two term. Tumalize hiyo, tupangane na Papa wa Roma. Ama nyinyi mnaona kama hii kiti ile ya Kenya haiwezi kuja Bungoma? Na mkiangalia hii kiti ya Kenya, nani amekaribia kuileta Bungoma nyumbani? Ati ni nani? Ni nani? Papa wa Roma huyu ndiye mnaona amekaribia. So tujipange na yeye. Na si yako na mlima Elgon hapa, na sisi tuko na mlima Kenya, na yote ni ya Kenya. Tuunganishe milima, mabonde, mito, bahari, si ndio? Yote iwe Kenya, tukae sawa sawa, au sio? Na ndio mimi nimefurahi kutembea hapa leo Mount Elgon, na nimefurahi sababu nyinyi mko na mlima yenyu hapa, na mkiwa na mlima yenyu hamringii wa Kenya wengine. Unajua kuna mwingine alikuwa ati anaona kama ako na mlima yake, hata akasahau mlima sio mali yake, na mlima ni ya Kenya, si ndio? Si Mount Kenya ni ya Kenya? Si Mount Elgon ni yetu na Uganda pia? Si Kilimanjaro iko yetu na Tanzania, na milima ingine yote ndogo na kubwa. Na ndio sisi tumesema sisi tunataka kuunganisha Wakenya wote. Uwe wewe uko mlimani kama hapa mlima Elgon, uwe uko mlima Kenya, uwe uko Ngong Hills, ama uko Lake Victoria, ama uko kwa Indian Ocean, wewe ujihisi wewe ni Mkenya kama Wakenya wale wengine. Na ndio mimi nataka niungane na wenzangu ambao wanasema tutembee Kenya, tuongeleshe Wakenya wajue sisi wote ni jamii moja, jamii la Wakenya. Wale ambao wanataka kutugawanyisha kwa misingi ya ukabila na sehemu tutokazo, hao ndio maadui wa Kenya namba moja. Na hata hapa Western nimeona mwingine anatembea tembea hapa na kiburi, na nashukuru sababu Didmus amemwambia ukweli. Wale ndio watu wamehangaisha Kenya kabisa, ndio watu wametesa Wakenya kabisa, ndio watu walifurusha Wakenya makwao wakawatesa wakati walikuwa kwa ile serikali nyingine. Lakini leo hivi wanataka kujifanya ni malaika. Ati mtu akiamka asubuhi anaamka, oh, sijui Weta amefanya nini. Akiachana na Weta anaenda kwa Musalia. Mimi nafikiri watu wafupi wako na shida kidogo ya kichwa. Ama nyinyi hamuoni hivyo? Mwanaume mzima akiamka asubuhi unafikiria mambo ya mwanaume mwenzako. Wewe kweli uko straight kweli? Hata kama kichwa iko straight uko na kashida ingine. Na hapa Western iko wamama wengi, waachana na wanaume wengine. Jipe shughuli na mambo ya ajipee shughuli asijipee. Ati wanasema wataungana watu ya ukabila, ati mtu ashike kabila.